Mlango wa 3. Unajua kitabu hiki cha Joshua ni kitabu ambacho kinatutangazia vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nimekuja kugundua ya kwamba wakati mwingine vita vya kiroho kwetu vinakuwa vigumu, maana hatuna mwelekezo ama mwongozo wa kiungu kwa ajili ya kukabiliana na vita vilivyo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pata kujua kila hatua ya maisha kuna mahali ambapo huwezi vuka ama ukavuka mwaka mwingine ama ukavuka katika viwango vingine. Kila kiwango unachovuka kina vita yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natangaza kila kiwango unachovuka kina vita yake. Kila kiwango unachovuka kiko na vita yake, na viwango havifanani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anakuita, Mungu anakuita ya kwamba apate kukufanya uwe mrithi. Maana hiyo ndio ahadi ya Mungu ndani ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoongea urithi ni nini? Urithi si ule tu wa baba na mama, lakini urithi ni ule Mungu anakupatia. Na Mungu anapokupatia urithi, yani anakufikisha mahali pa kumpatia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo anaenda kukuingiza. Na ndiposa ukiangalia maandiko haya, nataka tuweze kuona kitu kimoja. Joshua alipata ufunuo wa kupigana vita vya kiroho. Kuna vita, ninapoongea vita vya kiroho maana yake ni nini? Ninaongea ya kwamba mtu ambaye ameokoka lazima anaweza kujua hali vile zinavyokaa. Kuna vitu unaweza ukaangalia kama we ni mtu wa kiroho ukasema hapa hii ni vita ya kiroho, hapa hii ni vita ya kiroho. Na vita ya kiroho haipiganwi tu kwa sababu kila kitu ni maombi, ndio, lakini lazima ujue ama upate mwelekeo ama ujue vita hii. Maana ndiposa Biblia inatuambia basi vaeni silaha zote za Mungu. Kuna silaha za aina mbalimbali ambazo unaweza pigana nazo. Kuna vita vingine itahitajika tutoe sadaka. Kuna vita vingine itahitajika ukeshe. Kuna vita vingine itahitajika uombe, ufunge na kuomba, na kuna vita vingine itabidi tu uombe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo mpendo, wacha nikwambie, kuna vitu vitahitajika wewe mwenyewe kama wewe kuja kuchukua siku ya kukesha kwa ajili ya tatizo ulilo nalo. Litahitaji kesha. Zengine, Bwana Yesu asifiwe, zengine zitahitaji kufanya nini? Kufanya baada ya kesha. Kuna zengine zitahitaji kufunga na kuomba. Kuna zingine zitahitaji, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakuta tuna vitu mbalimbali. Jina la Bwana, kuna nafasi ya kukaa hapa bwana. Utakuta kwamba tuna vitu mbalimbali tunakabiliana navyo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakabiliana na vitu ambavyo hatuwezi kujinasua, lakini maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Sasa Joshua alitambua. Soma kitabu cha Joshua mlango wa 3. Tunaposoma naweza nikapata msomaji mzuri, kama yuko tuendelee. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa baada ya siku 3 maakida wakapita katikati ya malango, wakaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani na Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mulipo na kulifuata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na iwe nafasi kati yenu, wacha turuke. Yoshua akamwambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kwenu. Haleluya. Sema leo Mungu atatenda jambo la ajabu. Sema leo Bwana atatenda jambo la ajabu ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Yoshua akamwambia watu, akawaambia makuhani akisema, Liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya watu hao. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Naye akaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukiendelea, wacha tuendelee, maana nataka tupate kitu ambacho kitakusaidia. Turuke 9. Basi Yoshua akamwambia wana wa Israeli, njoni huku mkayashike maneno ya Bwana Mungu wenu. Haleluya. Yoshua akasema, jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani, Muhiti, Muhivi, Mperizi, Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Kama sanduku la agano la Bwana wa dunia yote likavuka mbele yenu na kuingia katika Yordani. 12. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila zote za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Haleluya. Wacha turuke 15 kwa ajili ya wakati wetu. 15. Basi hao wakalichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani walichukuao sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Yordani kulikuwa ni mahali hapapitiki, na kuna mahali ambapo unaweza ukawekewa mipaka hauwezi kuvuka. Na leo ndiposa jioni ya leo upate kutambua kila mpaka uliowekwa ndani ya maisha yako unaenda vuka katika jina la Yesu. Natangaza na mtu anaenda kuvuka. Haleluya. Yordani hakukuwa mtu anaweza akavuka. Kulikuwa kila wakati wa baraka, wakati wa mavuno, maandiko yanasema ndivyo Yordani ilikuwa inafurika. Kila wakati wa baraka, kuna watu kwenye maisha yao, wakati wa baraka ndio visanga vinatokea. Wakati umepata mchumba, hata amekwenda mpaka kwenu, baada ya kutoka ndio mambo inainuka. Wakati umepata kazi, wakati umepata barua ya kazi, unapofika kwenye ofisi wanakuambia tulipata yule mtu, lakini nimekuja kutangaza, haleluya, kila kitu chako ambacho kimekwama kinaenda kukamuliwa. Kama unaamini shout, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Natangaza kila kitu yako ambayo inakwama leo lazima itaondoka, leo lazima itakamuliwa. Maandiko yanasema wakati Joshua alipofika, ameambiwa na Mungu, ni wewe na kutegemea utakaowarithisha hawa watu waende katika nchi ya baraka, ni wewe Joshua. Joshua akamchukua watu. Maandiko yanasema kabla ya kuvuka Yordani wakakaa siku tatu. Joshua anauliza Bwana, hii vita tunapiganaje? Bwana akamwambia, kushinda kwako, hii vita ni ya kiroho, hii vita si ya kimwili. Ambia makuhani walibebe sanduku la agano likapate kutangulia. Kuna vita huwezi pigana mpaka Mungu atangulie. Kuna vita huwezi pigana mpaka Jehova atangulie. Kama unaamini shout yeah. Maandiko yanasema ya kwamba baada, simama pale juu, baada ya Joshua, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Joshua anakwenda kupigana vita. Joshua akakaa akamwambia watu, hebu tukae. Siku ilipofika akamwambia, sikieni maneno ya Bwana. Bwana akamwambia Joshua, maana umelishika neno langu, leo nitaanza kukutukuza mbele ya mataifa na Israeli yote. Kuna watu Mungu anataka kuwainua, lakini kila wakati wa baraka yako ndio vita vinainuka. Kila wakati wa baraka yako ndio kuna majitu inainuka. Leo natangaza kwa jina la Yesu, wale ambao wanakalia baraka yako, wale ambao wamekanyagia promotion yako, Havitaenda kwa kutumia nguvu, vitaenda kwa kujinyenyekeza. Joshua wakakaa. Haleluya! Hebu sikia, sikia, kabla ya kuvuka, mstari wa kwanza unasema hivi, Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika Yordani, mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku tatu maakida wakapita katikati ya. Baada ya siku tatu Mungu akaongea na Joshua, akamwambia Joshua, sasa sikia, mmekaa siku tatu mkiniuliza, nakwambia leo ni siku ya tatu tumekuwa tukiuliza Bwana kuanzia Jumatano, kuanzia Alhamisi, leo Ijumaa, Bwana amepeana direction ya kwamba leo, haleluya, kama ni mimi ni wewe ningeshangilia. Haleluya. Bwana akamwambia siku ya tatu. Sasa direction yangu nawapatia ndio hii, mwongozo wangu nawapatia ndio hii. Waambie makuhani waende wakakanyage zile shida, wakakanyaga mto wa Yordani. Maandiko yanasema ule mto, hebu tusome 16. Sikia 16. Bwana Yesu asifiwe. 16, sikia vile inasema. Aha. Bwana asifiwe. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa kisuguu mbali sana huko Hadimu. Bwana Yesu asifiwe. Mji ule ulikuwa karibu na Shelta, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Arabu, ya bahari ya chumvi, yakatindika kabisa kuwa wakavuka kabla wakavuka Yeriko. Ndiposa walipokanyaga tu yale maji, maandiko yanasema yale maji yakatengeneza kisuguu, yakawacha nchi kavu, watu wapite. Yordani kila wakati wa mavuno ilikuwa ndio mateso yanaingia. 15, somea dada Elizabeth 15, sikia.
Basi hao waliolichukua hilo sanduku basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Yordani hujaa hata kingo zake na mafuriko.
Inua sauti. Ndio. Maana Yordani hujaa hata kingo zake wakati wote wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kingo za Yordani zinajaaga wakati wa mavuno. Kama hakuna mavuno, mambo yako yanakuwa amani. Kama hujapata muujiza wowote, wewe unakaa vizuri. Haleluya. Kama hujapata kuna barua yoyote nzuri imekuja, hauna shida na shetani. Lakini siku unapata barua ya promotion, ndio vita inaanza. Siku unapata barua ya mwaliko, ndio vita inaanza. Siku unapata ndugu wa kukuoa, ndio vita inaanza. Siku unapata dada wa kuoa, ndio vita inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hauna kitu, hakuna vita, ni amani. Na ndiposa maandiko yanasema Joshua aliambiwa na Mungu, wewe ndio utapeleka watu hao uwaingize wakamiliki, na mahali ninakupeleka ni mahali kuna Mperizi, kuna Myebusi, kuna Mwamori, kuna watu, kuna mataifa saba yenye nguvu kukupita. Lakini Joshua, usiogope, kwa maana nitakuwa pamoja na wewe na hawa wote, na kuanzia leo nitaanza kukutukuza. Mungu anaenda kukutukuza juu ya shida zako. Nasema juu ya shida zako Mungu anakwenda kukuinua. Kinachokuogopesha Bwana anakwenda kukuinua. Kinachokupiga vita Bwana anakwenda kukiinua. Haleluya. Unapata mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tuliona juzi, wakati tu Danieli amepandishwa cheo ndio vita yake ilianza. Sijui kama unaelewa kitu. Wakati kulikuwa hakuna cheo, Danieli hakuwa na vita. Lakini alipopandishwa cheo, kila hatua kwenye maisha yako iko na vita. Haleluya. Na ndiposa kuna baraka kuja katika revival kama hizi. Wakati unaona mambo yanainuka, unajua aha, huu ndio ule wakati Bwana ameniongoza kupitia neno lake, nahitaji kuvaa silaha. Ndiposa maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu ili Ya kwamba mwezi wa 9 tumeuweka msingi wake kwa Bwana. Kabla hatujaingia Jumapili tarehe 1, tayari tumeuombea mwezi wa 9. Haleluya. By the way, Mungu ameniongoza kwamba kila mwezi kabla hatujavuka tunauombea wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwezi kabla hatujavuka tunautangazia maombi. Maombi ya siku 2, siku 3, vile Bwana atatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza, kuna mapepo yashasema, kuna watu ambao washatangaziwa mwezi wa 9 hatamaliza, mwezi wa 9, lakini kama tayari tumeukamata kwenye ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Mipango yao itasambaratika. Nasema mipango itasambaratika. Sema sambaratika. Kila mipango itasambaratika. Sema sambaratika. Sema nasambaratisha kila mipango. Sema kila mipango iliyopangwa kinyume changu kuanzia sasa nasambaratisha mipango yao, mipango yao, mipango yao, mipango yao. Kama na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasambaratisha kila mpango. Wakisema mwezi wa 9, Bwana Yesu asifiwe, ndio mwezi alikuwa anaambiwa promotion yake inakuja. Ndio mwezi ambao, Bwana Yesu asifiwe, ndio mwezi wake wa kung'ara, ndio mwezi wake wa kushine, ndio mwezi wake wa kuinuka. Nakwambia utashine katika jina la Yesu. Nakwambia utang'ara katika jina la Yesu. Nakwambia utafanikiwa. Unajua ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza unahitaji tukaunenee kwa nguvu katika jina la Yesu. Tukaambia kwamba hautafaulu. Shetani lazima ufike mahali umwambie hautafaulu. Shetani lazima ufike umwambie hautafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Yorodani hujaa hata kingo zake wakati wote wa nini? Wa mavuno. Wakati wote wa mavuno. Lakini wakati hakuna mavuno, wakati una taarifa nzuri, mambo inatulia. Haleluya. Lakini siku tu ripoti imekuja nzuri, siku umepata barua nzuri, ndio vita inaanza. Hata wale walikuwa wanategemea zaidi wanakuinukia. Jina la Bwana libarikiwe. Wale walikuwa wanategemea ndio wanakuinukia. Watu ambao ungetegemea ndio wanakuachilia. Mambo ambayo vile ilikuwa inaenda ndio kila mtu anajitenga na wewe. Unauliza, hao watu sio wangefurahia nimepata promotion yangu? Hawawezi furahia, na si maadui, ni kwa sababu tu kuna kitu kimeweka cha kukuvunja wewe moyo, na wewe ukiangalia zile hali unakosa nguvu ya kuendelea. Lakini nakuja kutia mtu nguvu jioni ya leo, hali yoyote iliyo juu yako usikate tamaa. Unahitaji ukaendelee, unahitaji ukamwamini Bwana. Nasema usikate tamaa. Ambia mtu hakuna kukata tamaa, hakuna kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuacha wakisema ndio unakwisha, wataona unaongezeka. Halo, wakikuacha unakwisha ndio unaongezeka. Wakisema ndio inakufa ndio inaamka. Haleluya. Wakisema hiyo biashara inaanguka ndio anazidi kuongezeka. Wanauliza ametumia njia gani? Hatuna njia nyingine, njia ni kumtii Jehova. Bwana asifiwe. Hakuna njia nyingine. Sikia. Bwana Yesu asifiwe. Napenda mstari wa 4, turuke haraka. 4 inasema, lakini weni na nafasi kati ya nyinyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Bwana Yesu asifiwe. Mpate kujua njia ambayo hamuna budi kuiendea, kwa maana hamjawahi kuipita njia hii bado. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupeleka njia hujawahi pitia, lakini anakuambia utapita. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Mungu atatenda mambo ya ajabu. Joshua ana ripoti nzuri, hata kama kunaonekana Yorodani na fura, bado Joshua ana neno la kuambia watu, kufura kwa Yorodani hakutazuia baraka yako. Kufura kwa Yorodani hakutazuia baraka yako. Kufura kwa Yorodani hakutazuia. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yorodani ifure haitazuia baraka. Jioni ya leo sema nachukua baraka yangu. Sema nachukua by force. Sema kila baraka ambayo ni yangu. Unajua, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua Kuna maroho ya kuchelewesha, hiyo leo tunadili nayo. Sema kila roho ya kunichelewesha, ya kuchukua wakati wangu, na inaiondoa sasa katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema wakati Mungu alitoa wana wa Israeli Misri, ilikuwa waende ndani ya siku 11, lakini kulikuwa delay hapo, wakaenda miaka 40 badala ya wiki moja na karibu wiki mbili. Bwana Yesu, siku 11. Hata Kristo ingekuwa miezi 3 ama miezi 6 ama mwaka mmoja, lakini wakapitisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku 11 ikafika. Bwana Yesu asifiwe. Ilipotimia imefika hata mwaka wa 40, mpaka Mungu akawaambia, ulivyozunguka mlima huu yatosha, shikeni njia mwende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu akashangaa na watu. Kuna kitu ambacho kinaitwa kinasababisha delay kwenye maisha yako, kinasababisha muondoko wako uwe ni ule wa slow. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, hapa tuna mamlaka ya kuling'oa hilo pepo ambalo linaleta delay kwenye maisha yako. Kila kitu chako unacho, hebu wacha nikwambie, kila jambo unalolipokea kuna roho nyuma yake ya kuzuia. Kila jambo. Ambia mtu, kila ripoti nzuri ina roho nyuma ya kuyapinga yale mazuri. Na yale mazuri tunayabomoa, yale maroho tunayaharibu kupitia neno la Bwana. Tunaliharibu kupitia promise of God. Kila ahadi ya Mungu lazima itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna kuchelewesha. Ni wakati wa kuchukua muujiza wetu. Ni wakati wa kuchukua muujiza wetu. Kabla mwezi ni mwaka huu haujaisha, kuna watu wanaenda ingia kwenye baraka yao kabla ya mwaka huo kuisha. Natangaza kabla ya mwaka huo kuisha. Natangaza kabla ya mwaka huo kuisha. Muamini Mungu kabla hii mwaka. Sema kabla hii mwaka. Tangaza kabisa kabla hii mwaka. Naenda kuingia kwenye baraka yangu katika jina la Yesu. Kama unaamini sema chapia Bwana makofi mazuri. Makofi, makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla naenda kuingia kwenye baraka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yordani inafura. Oh, hebu soma 15 tena. Hebu sikiza wapendwa, sikiza hii maneno, soma tena.
Basi hao waliolichukua hiyo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni,
Aha. Aha. Zilipokanyaga maji ya ukingoni, endelea.
maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Maana Yordani hujaa mpaka kingo zake zikafurika wakati wowote wa mavuno. Yaani inangojea tu wakati wa mavuno ndio inaanza. Kuna wakati wa mavuno ndio inaanza kimbelembele. Haleluya. Wakati wa mavuno. Haleluya. Kuna dada mmoja, ilikuwa huyu dada amepata visa yake, kila wakati anakwenda kupanda ndege, siku hiyo ndo analala mgonjwa hata kuinuka hawezi. Mpaka watu anamwambia sasa huwezi kwenda safari hivi, lazima na siku ya ndege ikiondoka ndio anapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila wakati wa mavuno Yordani ilikuwa inafurika. Leo natangaza mavuno yako utayapokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna dada mmoja alikuwa anaposwa, yani naye ana bahati ya kuposwa tena, wandugu mpaka waende mpaka kwao, na waende mkono mtupu, wanaenda wamebeba, lakini siku wataondoka hawatarudi tena. Yordani watu wanafurahia, huyo kijana amekuja ameleta kuku mbili, watu wamekula, wamekunywa, wamecheza kishaji. Haleluya! Lakini baada ya kuondoka hatarudi. Yule dada anafika, anakata tamaa, anasikia kujiua, anasikia kujimaliza. Lakini one day, one time alikuja mkutano kama hilo, aliposikia akajua kumbe ni Yordani inafura kabla ya mavuno yangu, akadili na hiyo roho. Leo tunadili na hiyo roho, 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 leo tunadili na hiyo Lazima iachilie vitu zako by force. Lazima iachilie baraka yako by force. Lazima iachilie mwondoko wako by force. Lazima iachilie mwondoko wako by force. Nasema lazima iachilie. Bwana Yesu asifiwe. Iachilie by force. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati, yani ndani yako una hamu ya kumtumikia Mungu, na sasa hivi unataka kuanza, ndio kitu inatokea, inakupiga, unashuka chini. Ukisema nataka kuanza fasting, yani nasikia hili jambo Mungu anataka niwe na fasting kama 3 days. Ni wakati unasikia ni usiku huo unaenda kuendesha, hujawahi endesha, sio Prado, unaendesha hiyo nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani tumbo ndio matumbo inakatakata, unasikia kama una kamtoto kanatembea na huna kamtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Sema hiyo ni Yorodani inafurika, lakini leo mafuriko yake inaenda kuondoka katika jina la Yesu. Chapia Bwana makofi yenye afya. Chapia Bwana makofi yenye afya. Bwana Yesu asifiwe. Yorodani, Joshua aliketi kabla ya kuvuka. Mungu tuambie, Yorodani inavukwaje? Mungu akamwambia Joshua, hii vita ni ya kiroho, hii si ya kimwili. Makuhani watangulie, sanduku la agano litangulie, makuhani wakanyage shida zako kwanza, makuhani wakanyage maji yatulie, halafu watu wavuke. Hamwezi kuvuka kama makuhani hawajakanyaga. Ilikuwa watu wakifika wakienda pale kuvuka wanabebwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaposikia Yorodani hufura wakati wote wa mafuriko, wakati wote wa mavuno, ni kuonyesha mavuno yako iko ng'ambo ya pili. Na sasa unataka kwenda kuvuna, lakini Yorodani inajaa, hauwezi pita, unalala njaa, unaumia, mavuno iko ng'ambo ya pili. Joshua akajua jinsi tutavuka ng'ambo ya pili tuchukue mavuno. Na maandiko yanasema wakaingia wakamiliki. Oh, haleluya! Utaingia na utamiliki, utafanikiwa, tutafanya biashara na biashara zitakuwa, tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Joshua akaambiwa na Mungu, sasa unachopaswa kufanya, sikiza. Napenda akamwambia watu, sikieni, sikieni mawazo ya Bwana. Hebu tusome hapo. Akiwaambia watu, sikieni maneno ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana akamwambia Yoshua, mstari wa 7. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitaanza kukutukuza. Ni 7. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote. Twende 8. Nawe uamuru hao makuhani walichukue sanduku la agano wakaende mtakapofika ukingo wa maji ya Yorodani, simameni katika Yorodani. Wanapewa jinsi watavuka Yorodani. Lazima makuhani waende wakasimama. Bwana Yesu asifiwe. Tena Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele zenu Mkanaani, Mhiti, Mperizi, Mhivi, Mperizi, Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Mungu atawatoa mbele zenu. Hao ndio walikuwa kwa Yorodani. Kuna mataifa hiyo saba ilikuwa imezuia hautawahi faulu, imezuia hakuna mtu atawahi kuolewa, imezuia hakuna mtu atapata promotion, imezuia hakuna mtu atasonga hatua nyingine, maisha yanasimama. 13. Itakuwa wakati nyayo, tuko hapo 13. Itakuwa wakati wa nyayo za makuhani walichukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katikati ya maji ya Yorodani, hayo maji ya Yorodani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama juu. Bwana Yesu asifiwe. 14. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yorodani, makuhani walilichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu hao.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia makuhani wakifika, hamtahitaji kuvuka. Wasimame kwanza wakanyage maji. Maji yanajitengeza chungu. Mungu anatengeza njia. Nasema Bwana atatengeza njia. Nasema Bwana atatengeza njia. Naona njia yako ikinyooka. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati dream yako inataka kujitokeza, kuna kitu inasimama ya kupinga hiyo dream yako. Ndoto yako isiwahi kutimia. Na ndiposa nilikuwa nakwambia jana, hata wakati mwingine unaulizaga Mungu, Mungu nafanya nini? Mungu anakuambia, anakuletea ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni usiku mama anakuambia, naweza kuamka ukaniona nachukua kalamu na karatasi, kuna vitu naandika usiku. Nikifika asubuhi ndio naanza kuangalia ile maneno Mungu aliongea na mimi. Nasema we, hiyo ambayo hata ningekuwa nimeweka kwa akili ningesahau. Kila kitu mzuri ama ndoto zile mzuri utakuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi shetani ameichukua hiyo ndoto. Umesahau, unasema ai, jana niliota. Yaani unakumbuka uliota, lakini unakumbuka ile ndoto mfalme aliota. Bwana Yesu asifiwe. Alipoota akaisahau. Akaita waganga na wachawi. Kuna ndoto niliota, hata sikumbuki, lakini lazima mniambie. Akaita waganga na wachawi akawaelezea, jamani niliota ndoto. Waganga wanamuuliza, hebu tujaribu tueleze kidogo. Mimi sikumbuki, lakini hiyo ndoto imeushtua moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Danieli aliitwa. Danieli wakasema kuna mtu ako na roho bora, mtu wa maombi. Wakati Danieli anaitwa, akamwambia Danieli, unaamka asubuhi leo, kumbe ile ilikuwa ni ndoto ya kukusaidia. Haleluya. Mungu anaongea na wewe kupitia ndoto. Na ndiposa ukiwa unamjua Mungu na unajua roho ya Mungu, hauhitaji kutangatanga kwa wale wanaitwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wenye roho za uaguzi unafikiri ni manabii za utambuzi, zinaitwa roho za utambuzi, zinatambua vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuletea tu ndoto wewe mwenyewe, anakwambia ile tatizo linafanyika hivi. Na kila siku, yani unaota uko kwenu kule mashambani na uko katika hiyo hiyo situation moja kila siku, na ni ndoto ya kujirudia, ni ndoto ya kujirudia, lakini unachukua, hauchukui hatua ya kusema hii ni kitu Mungu anazungumza na mimi. Na kama Mungu anaona hujaelewa, anarudia tena. Nani ashawahi kuota ndoto za kurudia rudia? Bwana, watu wawili, Mungu awabariki ni wawili, nyinyi wengine hamjaotaga. Na ninajua kila mtu hapa ameota ya kurudia rudia. Ni vile unaogopa, unaona kama yangu sasa itakuwaje. Sitakuuliza utuelezee. Hata mimi nishaota ndoto za kurudia, inarudiaga. Na ukisikia inaota inarudia. Unaota, yaani ukikaa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakaa, unaotaga ndoto, Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja akawa ananiambia, pastor, mimi niko na ndoto moja huwa inatisha na ile ikirudia. Namuuliza ndoto gani? Yaani mimi nashangaa, ninaota ndoto watu wako kwenye matanga yangu na niko ndani ya jeneza na wanaongea. Alafu mama mwingine anasema kwanza alikuwa anajiringa sana akiwa duniani, hata afadhali vile ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu basi naamka najikuta kumbe sijakufa nini sasa nashindwa. Nikamwambia ndoto kama hiyo dada ni hatari. Sio wewe kufa, ni kwamba kila kitu yako wewe imekufa. Ananiambia ni kweli pastor, hata nikipata pesa hata saa ingine napata zinapotea. Naweka pesa. Haleluya. Unaweka pesa kwa nyumba hivi kabisa, unasikia hii ni 10,000. Ukija unakuta zimebaki 3,000. Zilienda wapi? Unatafuta, unaingia chini ya kitanda, unafagia unatoa kabati, na pesa ina wazimu, inaweza kufanya ukatoa vitu kwa nje nyumba zote alafu zirejeshe. Majira unakuta una siamini. Unatoa vitu yote, masofa seti. Yaani nyumba ibaki empty ndio sofa usweep tena. Alafu unakuta hakuna, unaanza kurejesha kitanda moja moja. Tena unarejesha, una roho nyingine inakwambia siko ndani ya godoro. Unaanza kutoa godoro tena nje sasa. Anaona. Na unaanza kufagia. Yaani unasumbuka. Kumbe ni ile roho ya kuua kila kitu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ya kuua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiota huko kwenye misiba, hiyo si roho, sio ati wewe ndio unakufa, lakini kuna vitu zako zimekufa. Na unahitajika sasa, hata hao wanaongea ni wale wanaongea maadui wa kukumaliza. Ati ananiambia Nashangaa mama mwingine tena ananitajia mama fulani anasema hii chai ya matanga ya huyu ni tamu, si kama ile ya tulienda ya Wanjiku. Haleluya. Na yeye anasikia hapo kwenye jeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba hii ni mambo ya kiroho na inatendeka. Haleluya. Sema ndoto kama hiyo. Bwana nisaidie. Naikataa leo. Isirudi kwangu tena, maana ni roho. Ninaikataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni roho, na hapa ndio tunazitibu roho kama hizo. Ambia mtu hapa ndio tuna tiba yote. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa ndio tuna tiba yote. Roho kama hiyo inakugandamiza kila kitu, utakuwa kila kitu kitokee inakufa, kila kitu kitokee inakufa, wewe mpaka unakufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakufa moyo. Unasikia mtu yuko chachi amejiana na alikuwa kanisani. Unashinda hii kanisa kiroho alafu mtu ajiane. Si unajua huyo alikuwa amefika kwenye kona mpaka anaona hakuna Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuliona kule iliua kijana mwingine, kijana mdogo, wazazi wake walikuwa wanamtegemea. Akaketi akaandika barua vizuri. Pastor wetu anatuambia, naona roho mbaya kwa kijana, naona roho mbaya kwa kijana. Pastor akasema, huyu kijana awe akilala kwa nyumba yangu, akikaa kwao atanifanya vibaya. Wakawa wanalala na pastor. Bwana Yesu asifiwe. Siku pastor tumeenda kule Mwakitau kuhubiri, tumemwacha kwa nyumba. Yule kijana aliketi kitu kizuri alikifanya, Mungu ni mwaminifu. Hakujua kwa nyumba ya pastor. Alienda mpaka kwao, akaketi akaandika barua nzuri sana. Mimi James wa Michael sijui nani, nimeandika barua yangu, nimeamua kujitoa uhai wangu na mtu yoyote asiulizwe, na nisizikwe na ibada, na nisiekewe kaburi langu, nisiekewe msalaba, nizikwe kama mzoga. Nimetoa masharti yangu, na mtu akivunja masharti haya nitamwandama siku zote. Haleluya! Na mtu ameokoka yuko church. Watu wanaogopa ukivuke kabisa, finye huu msalaba tufinye finye. Yaani wanaogopa atakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Tulimzika, hatukufanya ibada yote. Nani atafanya ibada atokewe hapo siku siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu yani ni shetani ndani yao. Wewe unafikiria mtu mwenye akili unaweza andika vitu kama hivi? Alikuwa amejaa pepo. Mimi yani anaandika vitu kama barua, yani kama uhusia na uacha wa watu kuganya mali, ile shamba langu liko moda mkono si ni lako. Yeye yake ni masharti tu. Nimeamua kujitoa mwenyewe. Mtu yeyote maombi siombwe. Chakula watu wasikule hapa kwa matanga, hakuna mambo ya kukula hapa. Na wanakufuata. Sikia watu wanamaliziwa, basi wandugu, hatuna maombi pia, basi vile tushamaliza kila mtu aende zake. Basi ni hivyo, hata maombi ya kufunga na kufungua hamna. Bwana asifiwe. Na watu walienda. Yaani watu wametoka matangani kama wametoka nisia kucheki show vile ilikuwa inaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maroho na anafanya kazi. Huyo ni mtu alipigwa na akafatwa na roho za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia sasa, kila roho ambayo imesimama
Kuanzia sasa, kila roho ambayo imesimama kama Jorodani ndani ya maisha yangu ili kunipinga na kuzuia baraka yangu, leo ikaondoke, ikaondoke katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Nataka umwamini Mungu kwa kitu kimoja.